Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika, somo letu linaitwa upako utendao kazi ndani mwa maombi. Injili ya Luka sura ile ya 6 mstari wa 12 hadi wa 19. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemuita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartolomayo, na Mathayo na Tomaso na Yakobo Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wengi na makutano makubwa walikuwa wakitoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano wote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Inua mikono yako juu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, wewe ni niko ambaye niko, jemedari wa majemedari. Baba, itazame saa hii na majira haya twajifunza. Baba, ibada ya leo kaachilie upako tendao kazi kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kazi zetu, na kwa ajili ya huduma yetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Dhihirisha nguvu zako na uweza wako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amen. Andika, upako utendao kazi ni nini? Upako utendao kazi ni nguvu ya Mungu ya uwezesho amwezeshayo mtu wa Mungu katika kazi aifanyayo. Upako huu umegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kuna upako wa utambulisho, kuna upako wa kutenda kazi, na kuna upako wa hatima yako. Aina ya kwanza inaitwa upako wa utambulisho. Upako wa utambulisho utausoma Injili ya Luka sura ile ya 3 mstari wa 21 hadi wa 38. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, naye pendezwa nawe. Ukiendelea kusoma hapo, huu tunaona ni upako unaomtambulisha Yesu Kristo katika jamii ya Wayahudi. Wakati Yohana Mbatizaji anabatiza Wayahudi na Yesu alikwenda, wote walibatizwa.
Lakini aliyetambulishwa na Mungu ni Yesu Kristo. Kwa wakati amemaliza kubatizwa anaomba, Biblia inasema mbingu zikafunguka zikamtambulisha kwamba huyu aliyebatizwa leo ni wa tofauti. Kwa hiyo kuanzia pale watu wakamtambua Yesu katika hali ya tofauti, kwa sababu upako wa utambulisho ulikuwa juu yake. Huyu ni mwanangu mpendwa. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akizaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu. Kwa watu wote walijua huyu ni mwana wa Yusufu. Kwa hapa mbingu zilipofunguka ndo zinamuondoa Yusufu, zinamuweka Mungu. Yesu alipozaliwa alilelewa na Yusufu na Mariam. Kwa watu wote walijua Yesu ni mtoto wa Yusufu. Siku hii alipotambulishwa ndipo watu wakajua huyu sio mwana wa Yusufu, huyu ni mwana wa Mungu. Huu ni upako wa utambulisho. Upako wa utambulisho unamtambulisha mtu kwenye jamii ambayo anakusudia kufanya kazi. Inaweza ikawa ni kazi ya huduma, inaweza ikawa ni kazi ya biashara. Unahitaji upako wa utambulisho. Kwa inaweza ikawa ni kazi ya huduma, inaweza ikawa ni kazi ya biashara, inaweza ikawa ni kazi ya ajira, lakini unahitaji kuwa na upako wa utambulisho kukutambulisha kwenye mifumo unayotumia kufanyia kazi. Kwa kwenye maandiko matakatifu ukisoma, upako wa utambulisho ulikuwa juu ya Danieli, Mishaeli, Anania na Azaria. Sasa kwenye Biblia tunaona akina Danieli, Azaria, Anania na Mishaeli walitambulishwa kazini kwao kule Babeli. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 hadi ule wa 21. Biblia inasema kwa habari zao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi na elimu na hekima, naye Danieli alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile aliagiza mfalme kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Kila mmoja wetu aseme amen. Kwa hapa tunaona upako wa utambulisho unamtambulisha watumishi wa Mungu hao wanne. Kumbuka hapa kuna wachawi, kumbuka hapa kuna waganga, na wenyewe wamekuja na upako wao, lakini upako wa waganga na wachawi haukuwatambulisha kwenye mfumo wa kazi, isipokuwa upako wa Mungu ndio uliomtambulisha hawa vijana wanne wakapata kazi. Tofauti yako wewe na yule ni utambulisho. Kwenye ulimwengu wa roho watu wanatambulishwa kwa jinsi ya roho kwanza kabla ya kutambulishwa kwa jinsi ya mwili. Note down. Kwa jinsi ya roho. Watu hutambulishwa kiroho kabla ya kutambulishwa kimwili. Kwa kabla haujafika kiroho unatakiwa umeshafika. Kwa hawa watumishi wa Mungu wanne, Biblia inasema Mungu aliwapa maarifa sawa, Mungu aliwapa hekima sawa, Mungu aliwapa ujuzi sawa. Kilichowafanya watambuliwe na mfumo sio hekima yao, sio ujuzi wao, sio elimu zao, ni upako uliokuwa juu yao. Utaniuliza mchungaji, kwa nini? Danieli 1:8. Biblia inasema Danieli na wenzake waliazimia kutokujitia unajisi kwa chakula cha mfalme, kwa vinywaji vya mfalme. Neno kutojitia unajisi maana yake walilinda upako uliokuwa ndani mwao. Kutokujitia unajisi Maana yake ni kulinda kitu cha Mungu ndani yako. Danieli 1:8. Wakati watu wanajitia unajisi, hawa walijilinda na unajisi. Unajisi maana yake uchafu. Kitu chochote ambacho Mungu akipendi ukikifanya kinaondoa upako ndani mwako. Kwa Danieli unapomsoma, Meshaki unapomsoma, Mishaeli unapomsoma, Hanania unapomsoma, wote hawa vijana wanne walitunza upako kwa kutokujitia unajisi. Kwa hiyo upako huu ukawatambulisha kwenye kazi waliokwenda kufanya kwenye taifa ambalo sio la kwao. Babeli mfumo wao ni wa kiganga na kichawi. Kwa mfalme alijua wenye tunguli wanakuja na wenye uganga wanakuja, lakini Biblia inasema siku ile ya interview upako uliokuwa juu ya hawa vijana wanne uliwafanya waonekane mara 10 kuzidi upako wa waganga na wachawi. Na Mungu leo akupe upako utakao kutambulisha. Kwa wengi tunakosa kazi, kwa nini? Hatuna upako. Kwa unafika umeshakataliwa. Na jioni ya leo jifunze kuomba. Kwa hawa kina Daniel, ukisoma Biblia vizuri, walitunza upako huu miaka 3 kabla hawajaingia kwenye interview. Kwa miaka 3 mfululizo walikataa kujitia unajisi, kwa sababu walijua siku moja bila Mungu wao hawawezi kuvuka. Mfano mwingine, upako wa utambulisho ulikuwa juu ya Yusufu, ukamtambulisha kwenye mfumo wa ufalme wa Farao au wa Misri, unakotakiwa kwenda kufanya kazi, unapotakiwa kwenda kufanya huduma, unakotakiwa kwenda kufanya biashara, kabla hujafanya chochote, omba upako wa utambulisho. Mwanzo ile sura ya 41 ule mstari wa 37 hadi 46, Biblia inasema neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akawaambia watu, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Swali la kujiuliza hapo. Farao alijuaje Yusufu ana roho wa Mungu? Swala roho wa Mungu hapa Farao analipata kwa sababu Farao alijua roho ya miungu ipo, na roho ya miungu ilishindwa kumfafanulia habari ya ndoto yake. Lakini Biblia inasema alipoletwa Yusufu, Farao akagundua Yusufu ana upako. Kwa upako ule akasema, tupate wapi mtu? Kwa kama watu walikuwepo, kama watu walikuwepo, kama wafanyakazi walikuwepo, kama wa majemedari walikuwepo, lakini Yusufu alikuwa ni wa tofauti. Kwa nini? Upako uliokuwa juu yake. Kwa anaposema roho wa Mungu, maana yake hiyo ni anointing. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Hello. Kwa roho wa Mungu akiwa juu ya mtu, maana yake ana upako. Kwa hapa Yusufu anatambulishwa, Yusufu anakubalika, Yusufu anapata mpenyo kabla ya kazi. Kwa nini? Upako utendao kazi ulikuwa juu yake. Twende aina ya pili ya upako. Upako wa aina ya pili ni upako utendao kazi ambao leo ndiko nakosimama hapa. Turudi Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12 na mstari wa 19. Biblia inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa hapa tunaona Yesu anafanya maombi. Matokeo ya maombi, mstari wa 19, na makutano walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiponya wote. Upako utendao kazi ndani mwa maombi ni aina ya maombi aombayo mtu wa Mungu ili kupata uwezesho wa kimungu kiutendaji. Kwa hapo kuna vitu viwili, kuna upako na kuna maombi. Kwa upako utendao kazi unapatikana ndani mwa maombi, sio nje ya maombi. Kwa sababu upako utendao kazi unapatikana ndani mwa maombi, kwa hiyo upako utendao kazi ni maombi aombayo mtu wa Mungu ili kupata uwezesho kimungu kiutendaji. Kwa hapa tunamuona Yesu Kristo kashapata upako wa utambulisho. Sasa katoka kaenda kwenye mlima kwenda kuomba. Kwa swali la kujiuliza, kwa nini Yesu alikwenda kuomba wakati ana upako? Mbingu zimeshafunguka, zinasema huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Kwa nini aende kuomba? Kwa hapa ukijifunza na kuelewa, huo ulikuwa ni upako wa utambulisho. Sasa Yesu anakwenda kumuomba Mungu ampe upako utendao kazi. Kwa Biblia inasema Yesu akakesha usiku kucha akimuomba Mungu. Anaomba Mungu, anaomba nini? Upako utendao kazi. Biblia inasema aliposhuka wakamletea wagonjwa na wagusa wanapona. Wanamletea wagonjwa na wagusa wanapona. Wanamletea wagonjwa na wagusa wanapona. Mwisho watu wakatambua huyu mtu sio wa kawaida. Wakaanza kumkimbilia na kumgusa na kuponywa wao wenyewe. Kilichowaponya ni upako. Kwa baba mama, kwenye maisha yako lazima uelewe haya mambo vizuri. Lakini hili nikufundishe upate kuelewa. Tutaangalia kwa mifano. Upako utendao kazi ni upako ambao mtu anauomba kwa Mungu, unaachiliwa kwake kwa ajili ya kazi. Kwa Bwana anauachilia upako wakati unafanya hiyo kazi ambayo unakusudia kuifanya. Baada ya kuomba anakuachilia upako. Ile kazi ukiikamilisha, upako unaondoka. Kwa upako haukai. Kwa watu wanaweza kutambua wewe ni mfanya biashara, wanaweza kutambua wewe ni mchungaji, wanaweza kutambua wewe ni mtu fulani, wanakutambua. Thamani yako haipo kwenye utambulisho. Thamani yako ipo kwenye kazi uifanyayo kutokana na utambulisho. Tukisema ni mwalimu, manake unafundisha. Tukisema ni mhubiri, manake hubiri. Tukisema ni mchungaji, manake uchunge. Tukisema mfanya biashara, fanya biashara. Lakini ukisema mimi ni mfanya biashara wakati haufanyi biashara, haina maana yoyote hiyo. Upako utendao kazi ni upako unaoachiliwa kwa mtu kwa ajili ya kazi aifanyayo. Naongea na mtu wa Mungu anayeelewa nasema nini. Kwa ukisoma habari za Yesu, kila wakati alipokuwa anamaliza huduma alikuwa anakwenda kwenye maombi. Kufanya nini? Kutafuta upako utendao kazi utakaomwezesha kwenye kazi ya kesho. Kwa ni vibaya sana kwa mtu wa Mungu kutokutafuta upako utendao kazi akaenda na upako wa utambulisho. Watu wengi wamekwama kwenye kazi wazifanyazo, ziwe za kiroho, ziwe za kiuchumi, kwa sababu ya kutokutafuta upako utendao kazi. Upako utendao kazi unafanya kazi wakati wa kazi. Mfano wa kwanza tunamuona Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walipokuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo na kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza, ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikaregezwa. Kwa hapa tunaona watumishi wa Mungu Paulo na Sila. Wengi hizi habari mmesikia, wako Philippines, wameenda kwenye huduma. Walipokuwa kwenye huduma, ukisoma Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16, wakakutana na binti kijakazi aliyekuwa na upako wa kiganga na uaguzi. Huyo binti akatambua Paulo na Sila kwamba wana upako wa tofauti, na akapiga kelele nyuma yao akasema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Biblia inasema akafanya hivyo siku nyingi.
Twende mstari wa 16, Matendo ya Mitume 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Palipo na faida pana biashara. Kwa watu wa mji wa Philippines, watu wa nchi ya Philippines walifanya biashara kwa kutumia ndumba. Kwa huyu dada ndiye aliyekuwa anawasaidia wafanya biashara, wakatajirika, wakapata faida nyingi. Kwa huyu dada alikuwa na upako wa uwezesho uliowawezesha watu wengine kufaidika. Kwa huyu dada ndiye aliyekuwa mganga wa nchi. Kwa kila mfanya biashara, kila mfanya kazi, kila mkulima, ili apate faida alienda kwa mwaguzi. Niko Matendo ya Mitume 16:16 na kuendelea. Neno faida nyingi, maana yake walipata faida kutoka kwenye kuagua, ndivyo Biblia inavyosema. Bwana asifiwe sana. Kwa hapa unaweza ukaona upako uliokuwa juu ya taifa hili. Philippines ni nchi, mji ni Makedonia. Paulo na Sila wanaenda kuhubiri, wanaenda na aina nyingine ya roho, lakini ndani ya mji kuna aina nyingine ya roho. Kwa roho na roho zinapambana. Kwa wewe unapokwenda kufanya kazi, unapoenda kufanya huduma, unapoenda kufanya biashara, jiandae, unaenda kupambana na miungu ya huko uendako. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 na 4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, hatufanyi biashara kwa jinsi ya mwili, hatufanyi huduma kwa jinsi ya mwili. Tunaanza kufanya kwa jinsi ya roho ili tupate matokeo ya kiroho yatakayodhihirika katika mwili. Kwa nini upate faida? Inawezekana wewe una ulimwengu wa mwili, hauna ulimwengu wa roho. Kwa Paulo anaambiwa mji huu, mstari wa 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele. Maana yake anaongea kwa sauti akisema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Kwa huyu dada anawatambua Paulo na Sila kwa sababu wana upako juu yao utendao kazi. Kwa baba mama, ukiwa na upako popote utakapokwenda watakutambua wewe ni wa tofauti. Mstari wa 18, akafanya hayo siku nyingi. Kwa kila siku alikuwa anapiga kelele. Kwa lugha nyingine, huyu dada alikuwa amebeba zuio juu ya huduma ya Paulo na Sila. Zile kelele hazikuwa za bure. Huyu dada wakati anapiga kelele alikuwa anawatahadharisha watu kwamba hawa waliokuja wanakuja kuwaondolea Mungu wenu. Kwa hizi kelele zilikuwa ni kelele za tahadhari, kwa watu wakawa wanawakimbia. Ni sawasawa na wewe uliyeokoka, unaweza ukaenda nyumbani, wale ambao hawajaokoka wakakataa hata sala yako, wakasema hapa mambo ya urokole rokole hakuna. Si kwamba wanakukataa wewe, wanakataa ulichokibeba. Kwa hapa ninafundisha, naomba unielewe. Kuna sehemu nakwenda mimi. Upako utendao kazi haufanyi kazi mpaka umeuruhusu ufanye kazi. Akafanya hivyo siku nyingi. Paulo na Sila wana upako, lakini hawajauruhusu kumpiga yule. Kwa kuwa na upako utendao kazi ndani mwako, lakini huwezi kuutumia, ni sawasawa na kutokuwa na upako. Walikwama siku nyingi, aliwazuia siku nyingi. Siku hii sasa Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Kwa nini Paulo akumtoa siku ya kwanza? Kwa nini akumtoa siku ya pili? Kwa nini akumtoa mwaka wa kwanza? Kwa nini akumtoa mwaka wa pili? Alikuwa hajaruhusu upako utendao kazi kutoka ndani mwake kwenda kumpiga pepo yule. Kuwepo kwa pepo, kuwepo kwa wachawi na waganga kwenye mazingira yako, si kwamba watakukimbia usipowakimbiza. Yeremia 1:10 anasema, angalia nimekuweka, kazi yako ni kung'oa, haujang'oa vinamea.
Kwa Paulo sasa akakemea yule pepo, pepo akatoka. Maana yake ndani ya Paulo kulikuwepo na nguvu, upako utendao kazi, lakini alikuwa hajauruhusu. Angalia baada ya kuachilia upako kilichotokea katika nchi. Angalia, rudi hapa kwenye Biblia. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 19. Haleluya. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, lilikuwa wapi? Kwenye yule pepo. Matendo ya Mitume 16:19. Tumaini la wafanya biashara, la wafanya kazi, la wakulima wa nchi ya Philippines lilikuwa ni kwenye pepo. Pepo lilipotoka, maana yake upako ukawatoka. Kuna upako wa kimungu na kuna upako wa kipepo. Hapa na kuonyesha upako wa kimungu unavyopambana na upako wa kipepo. Maana yake huyu hawa walimtegemea huyo dada na ule mzimu alionao kuwafanikisha kwenye mambo yao. Sasa Paulo kamkemea mzimu, dada kabaki. Paulo alikemea pepo, kijakazi alikufa, alibaki. Lakini kijakazi kabaki, hana upako wa kipepo, ni mtu wa kawaida. Biblia inasema bwana zake ambao walimfanya huyu dada kuwa kiti chao, tumaini la faida. Neno tumaini linatoka wapi? Palipo na tumaini pana imani. Kwa imani ndiye inazaa matumaini. Kwa hawa watu wa Philippines, imani yao ilikuwa kwenye lile pepo. Liwape upako wa kufanya biashara, liwape upako wa kufuga, liwape upako wa kulima, liwape upako wa kufanya kazi. Walitegemea lile, ndio imani yao ilipokuwa. Mungu kafa sasa. Biblia inasema, nisikilize vizuri my friend. Ndipo akamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni. Ukisoma mahali pale, Biblia inasema wakaondoka makutano wengi. Yaani ule mji ulichanganyikiwa. Wafanya biashara wote wakaandamana, wafanya kazi wakaandamana, mabosi wa maofisi wakaandamana, kwa sababu Mungu wao kapigwa. Kabla Paulo na Sila hawajakemea hili pepo, hakuna aliyewapiga. Kipigo kinatokana na kuachilia kwa upako utendao kazi ambao ulivuruga network za watu. Mchungaji, una maana gani? Sikilize vizuri. Somo hili utakapolielewa na ukaenda kulitumia, litakuinulia vita ambayo hujawahi kuiona. Wale wote waliosema inama tupite, maana yake upo unastahili, lakini wao kwa uganga wao na uchawi wao wamekuzubaisha, umeacha kutumia upako. Siku nyingi zimepita, sasa unasaga lami. Sasa baada ya somo hili ukaenda kazini, ukaenda kwenye biashara, ukaenda kwenye huduma, ukaachilia upako tendao kazi, vita itakayoinuka utashangaa. Hatuogopi vita kwa sababu tunashinda vita. Upako ulipoachiliwa, mji ukataharuki. Kuhubiri kwa Paulo na Sila kulikuwa kujaleta shida. Sasa ameokoka tu, anaimba pambio tu, anaimba kwaya tu, anaenda kanisani kwenye ibada, hakuna impact. Biblia inasema kama unaamini wafanya vizuri. Shetani naye anaamini na kutetemeka. Shetani hatishwi na imani, shetani anatishwa na upako uliouachilia. Kwa hapa anataka ufahamu kilicholeta mzozo, kilichofanya Paulo na Sila wakapelekwa gerezani ni siku ile walipoachia upako, walipodai chenji, walipodai nafasi, waliposema huu mjini wetu tunatawala sisi, wakasema hapana, ngoja tuwakamate. Upako utendao kazi unapoachiliwa juu ya nchi, unapoachiliwa juu ya mkoa, unapoachiliwa juu ya mji, lazima miungu iitike. Kwa wale waabudu miungu wakapiga kelele, tumaini lao limepotea. Wakamkamata Paulo na Sila wakafyeka gerezani. Sasa mimi ninachokufikirisha pale, mbona wakati wanahubiri tu bila kukemea pepo la watu hawakufungwa? Kuhubiri peke yake hakutoshi, kufundisha peke yake hakutoshi, kufanya biashara peke yake hakutoshi. Fanya ufanyacho chini ya upako, utapata matokeo ya kimbingu mbingu. Sasa wengi tunafanya, na hawa watu wabaya wafuga mapepo hawa Wanakuzubaisha, hawataki uachie upako, wanataka ufike pale unaweka sufuria, unapika, unaanza kuuza. Bwana amenihimiza nikufundishe juu ya upako utendao kazi. Wengi mna upako hautendi kazi. Kwa hapa tunaona Paulo na Sila wakafia kwa gerezani. Swali la kwanza la kujiuliza, walikuwa hawajaokoka? Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu chochote. Paulo na Sila wanakamatwa sasa na mchungaji wao wanaye. Anasema, mwanangu, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Sasa Paulo anapita kwenye bonde sasa. Kuwa na upako, andika, hakukuondolei majaribu. Majaribu ni kipimo cha upako ulionao. Paulo na Sila wakawekwa gerezani. Biblia inasema wakapigwa kipigo cha kuwatosha, wakafungwa mapingu, wakatupwa gerezani. Mungu kimya. Matendo 16 mstari 25 26. Usiku wa manane wakashtuka, wakamuita Bwana kwenye maombi, wakaachilia na upako utendao kazi. Angalia kilichotokea. Kukwama kwenye biashara, kukwama kwenye elimu, kukwama kwenye kazi hakumleti Mungu mpaka siku hilo utakapomshusha Mungu kwenye hiyo elimu yako. Kuna watu wamekwama, wanakaa pale, tunamsubiri Bwana. Endelea kumsubiri, atakuja. Paulo na Sila wakapigwa, Mungu mbinguni yupo. Wakatupwa gerezani, Mungu yupo. Pepo anawazodoa siku nyingi, Mungu yupo. Lakini siku walipotambua nafasi yao kiupako, wakaachia, pepo likatoka. Ilipotoka wakasema, hicho cha mtoto, ngoja tuwaonyeshe. Piga mateke, piga ngumi, wakabakiza roho ndogo. Wako ndani ya gereza. Paulo na Sila usiku wa manane akamwambia, oya oya, amka. Wakamuita Bwana ndani ya gereza. Sasa ukitaka kuelewa alikuwa anaomba nini, rudi kwenye mistari hiyo 25 26. Angalia Paulo na Sila alikuwa anaomba nini. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu, sawa, na kumwimbia nyimbo na kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Tunaweza tukawa na shida zinazofanana, tukawa kwenye mazingira yanayofanana. Si wote wataungana na wewe kuomba kutoka kwenye mazingira hayo. Kuna wengine mazingira hayo kwao wako paradiso. Kwa hiyo usiige mtu kwenye mapito yako. Tunaweza kusali kwenye kanisa moja, lakini uchumi umefungwa, ndoa zimefungwa, elimu zimefungwa, wengine wanamwachia Bwana, wewe enda kwenye mlango gonga mpaka ufunguliwe. Usikopi maneno ya watu kwenye mdomo. Kuna watu walishakufa lakini wanaishi. Kwa hiyo unapoingia kwenye ibada, hebu jicheki kwanza. Wafungwa waliofungwa hawakuigiza maombi, walibaki wanaangalia. Tena nasema wanasikiliza kwamba hawa jamaa wana Mungu tunao huku. Wanena kwa lugha huku gerezani. Wakawasikiliza. Biblia inasema ghafla, angalia mstari 26, nafundisha Biblia. Ghafla pakatokea tetemeko la nchi. Pakatokea tetemeko la nchi. Misingi ya gereza ikatikisika 2, milango ikafunguka 3, vifungo vya wote vikaregezwa 4. Kilichoanza kutikisika ni nchi. Nchi maana yake ni nini? Nchi maana yake ni ardhi yenye mipaka kihalali kimaamuzi. Nchi iliyotikisika ni ya Philippines, sio Yerusalemu. Mahali ambako upako uliachiliwa ndipo palipotikisika. Kwa kama unaachilia upako Dar es Salaam, Dar es Salaam ndiye itakayetikisika, Mwanza haitatikisika. Ukiachilia upako Kagera, Kagera itatikisika, Mwanza haitatikisika, wala Dar es Salaam haitatikisika. Nchi ikatikisika ni kipande cha ardhi chenye mipaka halali ya kimaamuzi. Kwa yule pepo wa waguzi alikuwa anatawala nchi ya Philippines, ni kigagura wa nchi. Kwa watu wa Philippines, yule dada walimuona kama malikia wao. Na ndivyo ilivyokuwa katika ulimwengu wa roho. Kwa wasingefanya biashara, wasingelima, wasingepata faida bila huyo kijakazi kiti. Kwa Paulo alipokemea, maana yake aliikemea nchi.
Kwa watu wote wa nchi ile wakarayoti, wakaandamana, wameshika mawe. Walijuaje? Mungu aliondoka, upako wao uliondoka. Kama ni biashara zikaanza kufa, kama ni mifugo ikaanza kufa, kama ni kilimo kikaanza kufa, kwa sababu Mungu aliyekuwa anashikilia vile vitu kafa. Kwa lugha nyingine, watu wa Philippines walipoteza upako wa nchi. Kwa Paulo alipokuwa anaomba, maana yake alimwambia Mungu, sasa na achilia upako wako ndani ya nchi hii ijue. Kwa upako ulipoachiliwa juu ya nchi, nchi yote ikatikisika. Narudia tena, nchi yote ikatikisika. Kwa ina maana kila mtu alijua, watu wote walijua ndani ya nchi ile kwamba sasa tumeingiliwa. Na kwa sababu hiyo asubuhi hawakuendelea na mashtaka, walikwenda kuwashtaki. Nchi ilipotikisika, maana yake upako ulipoachiliwa juu ya nchi, wakasarenda. Twende pale nikusomee kidogo mashtaka ya kuendelea. Kwa nini? Mstari wa 35, angalia pale. Matendo ya Mitume 16:35. Kulipopambazuka, makadhi wakatuma wakubwa wa askari wakasema, waachieni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya, akasema, makazi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, nendeni zenu kwa amani. Paulo akamwambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu. Upako utendao kazi, utakapojua jinsi ya kuuachilia, hata waonezi wako watakuachilia, hawatakuonea tena. Kwa kilio ulicho nacho hakitabadilisha chochote mpaka utakapoachilia upako utendao kazi. Kwa Biblia inasema upako uliposhuka, wakati wanaomba pale, wakaachia upako, nchi ikasikia. Wenye nchi yao wakasema waacheni, na jioni ya leo wanakwenda kuachia. Mungu akusaidie. Kwa hapa tunaona upako utendao kazi. Paulo anatoka, uligusa nini? Uligusa nchi. Lakini upako utendao kazi ulikuwa juu ya Anania, Azaria na Mishaeli kwenye tanuru la moto. Kuna wengine mmezoea kuwaita Shadraka, Meshaki na Abednego. Danieli sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30, andika. Hapa tunaona vitu vitatu. Tunaiona miungu ya mfalme Nebukadneza inashindana na Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ndio wanaoitwa Anania, Mishaeli na Azaria. Mfalme Nebukadneza katengeneza sanamu, anataka watu waiabudu. Vijana hawa watatu walikataa. Mfalme Nebukadneza anawaambia, je, ni kwa makusudi mnakataa kuiabudu sanamu yangu na kuisujudia miungu yangu? Akawaambia, anawapa nafasi ya mwisho, mkisikia santuri, ngoma na zomari na namna zote za ngoma, muiname na msujudu. Nakupa summary ya hiyo andiko. Lakini hoja aliyoijenga Nebukadneza, alisema ni Mungu gani atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Kwa Nebukadneza alitaka muone Mungu. Vijana hawa wakamjibu Nebukadneza, wakamwambia, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na mikono yako na anaweza kutuokoa na moto wako. Mungu tunayemtumikia. Biblia inasema wakawakamata Shadraka, Meshaki na Abednego, wakawatupa kwenye moto. Wakati wako ndani ya ule moto, wakaachilia upako utendao kazi. Mchungaji, upako utendao kazi ni nini? Waebrania 12:29, Mungu wetu ni moto ulao. Wakamuita Mungu moto, azime moto, moto wa Babeli. Kwa hawa wakaingia na Mungu aliye hai, wanaenda kupambana na nisiku ndani ya moto. Kwa moto na moto wakapambana, moto ule ukazimika. Maana yake ukakosa nguvu. Kwa nini ulikosa nguvu? Kwa sababu hawa watumishi watatu walikuwa na upako utendao kazi. Si kwamba wewe urogwi, unarogwa. Watu wanahangaika usiku kucha, wanakaa njia panda, wanafanya wafanyaje, wanashindwa kukupata wewe kwa sababu ndani mwako una upako utendao kazi. Si kwamba washughuliki.
Mimi nafundisha kidogo. Upako utendao kazi. Angalia, rudi kwenye hoja yangu. Unafanya kazi wakati wa kazi. Kabla Shadraka, Meshaki na Abednego hawajaingia ndani ya moto, ule upako ulikuwa hujafanya kazi. Walipotumbukia ndani ya moto, kazi ikaanza. Danieli 3:24, Mfalme Nebukadneza anashangaa. Anasema, je, hatukutupa watu watatu? Mbona ameongezeka wanne? Naye ni kama mfano wa mwana wa miungu. Halo, alimuonaje? Kwa jinsi ya roho. Wachawi wanaona kwa jinsi ya roho, waganga wanaona kwa jinsi ya roho. Na wewe leo Mungu akupe macho ya roho upate kuona kwa jinsi ya roho. Ule upako ulipoingia kwenye kazi, ukaanza kufanya kazi. Sasa angalia, mfalme akaribia kwenye tanuru, akawaita, akasema, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni. Kwa yule wanne ni upako utendao kazi, ni Yesu Kristo mwenyewe. Moto ulao alishuka kuwasaidia watumishi wako. Si mimi naishi, bali Kristo ndani mwangu. Wakatoka watatu. Na kwenye biashara utaenda wewe, lakini nataka nikwambie, hautaenda peke yako, utaenda na upako utendao kazi, utakufunika. Watu watakuona wawili wawili, sio mmoja mmoja. Utashangaa mtu anakuambia yule uliyekuja naye yuko wapi? Unaambia yupi? Mbona niona kama mko wawili? Usishangae, you are not alone. Upako utendao kazi unamfunika mtu wakati wa kazi. Kazi kiisha, upako unaondoka. Walitoka watatu, sio wanne. Wakati wa kazi walikuwa wanne. Kazi ilikuwa ndani ya moto. Lile limzimu lilikuwa ndani ya moto. Kwa Bwana anapokuachilia upako wa kazi, ni kwa ajili ya kazi, sio upako wa kutembelea mjini. Endapo utaenda kazini, Mungu ataenda na wewe. Utaenda kwenye biashara, ataenda na wewe. Utaenda kufuga, ataenda na wewe, kwa sababu upako utendao kazi ni kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya kulingia. Andika, upako utendao kazi ni kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya kutembelea mjini. Utakapokataa kufanya hiyo kazi, huo upako utauona. Kwa huu ni upako wa kazi kwa ajili ya kazi, na saa ya kazi anaonekana, nje ya kazi hayupo. Na kuombea upako utendao kazi uwe ndani mwako. Kwa jifunze kuomba. Kwa nini tunateseka? Kuna vitu hatujui. Nafikiri kisha batizwa ukara sakramenti kanisani imetosha. Kuna mambo bwana. Kwa upaa hawa watumishi wa Mungu hawa. Mtu wa tatu tunamuona Danieli. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28. Wakati mfalme Dario anapata hasara kwenye biashara yake, anapata hasara kwenye majimbo yake, anapata hasara kwenye huduma yake, akatafuta aina ya roho itakayomsaidia. Katika wafanyakazi wake akamwona Danieli. Lakini Biblia mahali hapa inaeleza, Biblia inasema Danieli aliwapita wote. Wakina nani aliokuwa anafanya nao kazi? Kwa nini? Ndani mwake kulikuwepo na roho bora. Kwa roho bora ni aina ya upako uliokuwa na juu ya Danieli, na kazi ya upako ule ni kuzuia hasara. Unaweza ukaajiri mtu ukala hasara. Unaweza ukaweka mtu kwenye biashara yako ukala hasara. Danieli alikuwa na roho bora, alikuwa na upako wa kuzuia hasara. Soma maandiko ndivyo inavyosema. Mfalme anaazimia kumweka ili asiendelee kupata hasara. Kwa kuna upako unaoweza kuzuia hasara kwenye mifumo ya biashara, kwenye mifumo ya huduma, kwenye mifumo ya kazi. Ukimweka mtu huyo mwenye hiyo roho, hutapata hasara kwenye biashara yako. Dario alikuwa tafuti mhubiri, Dario alikuwa tafuti mwinjilisti wala mwalimu. Dario alikuwa anatafuta mtu atakayezuia hasara kwenye utawala wake. Unaweza ukawa na wafanyakazi ambao umeweka kwenye mfumo wako wa biashara, lakini wanakutia hasara. Kwa ni lazima baba mama, tafuta aina ya upako, na aina ya upako inakuja na aina ya mtu. Kwa aina ya upako unaoutaka inakuja na aina ya mtu. Unamwambia Mungu, napata hasara, naomba Uniletee roho ya kuzuia hasara. Hiyo roho utaipata kwenye kiroba, anakuja mtu. Ukimuweka pale upate hasara, ukimuondoa hasara inaanza. Kwa si kila mfanyakazi uliye naye ni mfanyakazi faida, kuna wafanyakazi wengine ni wafanyakazi hasara. Kwa usipange wafanyakazi wako holela. Kuna mwingine unajua nikimweka hapa sipati hasara. Kuna mwingine ukimweka pale yeye mwenyewe panya na roho ya panya. Mchungaji, nitajuaje? Omba Mungu. Napata hasara. Hasara ilikuwa haitoki mbinguni, ilikuwa inasababishwa na watu. Wana upako wa wizi, wanadokoa. Anatafutwa mtu mwaminifu ambaye ana roho ya Mungu ndani, ambaye ana roho bora, roho ya kuzuia hasara, akawekwa Danieli. Sikiliza mwanangu. Siku Danieli ametangazwa anakwenda kuwa mtu wa tatu, nchi iliandamana. Wale wote wanufaikaji, Biblia inasema mawaziri, manaibu, madiwani, maliwali, maakida, wote wakaandamana, wakakaa kikao cha siri. Tumekwisha, tundu limezibwa, kaja mtu hapa mrokore, tumekwisha hapa, tunafanyaje? Tumtafute. Wakaweka mitego kazini, hakunasa. Wakafuatilia, wakagundua jamaa linaomba kutwa mara tatu. Wakasema huyu ngoja tumfarakanishe na Mungu wake, tukate maombi. Wakatunga sheria, wakaenda kwa mfalme akasaini bila kujua. Wakasema ni marufuku mtu kupiga maombi hapa kwa siku 30. Anayetaka kuomba aombe kwa mfalme. Yaani mfalme ndiye aye Mungu. Danieli alipojua akagundua anatafutwa yeye, akapiga magoti mara tatu. Alipiga magoti mara tatu kufanya nini? Alikuwa anaachilia upako utendao kazi kwenye ufalme wa mfalme Dario. Kwa wale wakajua jinsi ya kumpata Danieli ni kuwa maombi tu. Kutwa mara tatu akapiga magoti. Anatafuta nini? Upako. Kwa itakuwa ni jambo la ajabu nihubiri, nifundishe upako utendao kazi alafu ondoke bila upako huo. Hiyo ni hasara kubwa mbinguni. Na nimemuomba Mungu leo akupe kipande cha upako utendao kazi. Muda unitoshi. Biblia inasema Danieli akakamatwa kwa sababu ya sheria, akatupwa ndani ya tundu la simba. Simba wale ni miungu ya Babeli ile. Nishawahi kuandika kitabu hicho. Anaingia wale simba wanashangaa. Tumezoea kuletewa nyama za watu, mbona tumeletewa simba mwenzetu? Simba na simba wakaangaliana. Yesu ni simba wa kabila nani? Akiwa ndani mwako wewe ni nani? Simba kiroho. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Yohana 15:1-6. Si mimi ninayeishi, Kristo ndani mwangu. Kama Kristo ni simba wa kabila la Yuda, maana yake we mwenyewe ukiapia mbele ya simba akichaa, we simba. Kwa wale simba wanashangaa. Kwa Danieli anaingia na upako. Nebukadneza anasema wazi wazi, anashangaa Dario. Akaenda usiku akafunga vinanda, analia, anamlia rafiki yake Danieli. Asubuhi na mapema anakwenda kaburini kwenye tundu la simba. Danieli, Mungu anayemtumikia daima ameweza kuokoa na hawa simba. Danieli anamwambia, mfalme uishi milele. Sikuwa na kosa, sikuwa na hatia. Mungu wangu ametuma malaika usiku wa leo, wamefunga makano ya simba. Na jioni ya leo Mungu afunge makano ya simba. Wanaokula biashara yako, wanaokula kazi yako, wanaokula elimu yako waliwe. Upako utendao kazi ukiwa juu yako, maana yake malaika wa Bwana watendao kazi watakuwa pamoja na wewe. Kwa wakati wanamtupa Danieli, akaenda na malaika wa Bwana, na kazi ya malaika wa Bwana ni kuzuia mabaya asikupate. Zaburi 91:10-12. Wakafunga makano ya simba, wakafunga makano ya wachawi, wakafunga makano ya kuzimu. Danieli baada ya kuliwa, yeye akatoka akiwa salama. Upako utendao kazi ukiwa juu yako, hautaliwa na mchawi. Kwa Danieli akatoka, wakawakamata washtaki wake, wakawatupa na watoto wao, wakaliwa na simba wote wakaishi. Kwa baba, mama, rafiki yangu, hakikisha unatafuta upako utendao kazi, usifanye kazi peke yako. Kadri tutakapopata neema tafundishana, lakini angalau kwa utangulizi unaweza ukaona upako utendao kazi unafanyaje kazi, ambacho Mungu nimemuomba. Kwa nini tunapata hasara kwenye kazi zetu za mikono? Dario anasema natafuta upako utendao kazi nisipate hasara.
Wewe badala ya kutafuta upako utendao kazi, unakimbilia kubadilisha wafanyakazi. Wewe badala ya kutafuta upako utendao kazi, unakimbia kubadilisha biashara, aina ya biashara. No, no, no. Inawezekana biashara unayofanya haina shida. Wafanyakazi ulionao hawana shida. Shida huna upako utendao kazi. Unaweza ukaona umekwama, unasema ngoja nibadilishe biashara, badilisha. Lakini kadri unavyobadilisha ndivyo unavyokwama. Sababu ni nini? Huna upako utendao kazi. Kwa wafanya biashara wanahitaji upako utendao kazi. Wafanya kazi wanahitaji upako utendao kazi. Wakulima wanahitaji upako utendao kazi. Upako huu ukiachiliwa na tukajua jinsi gani ya kuutumia, tutapata matokeo ya tofauti. Usiende kazini kwa mazoea, usifanye huduma kwa mazoea. Kuna mtu analala mpaka asubuhi, anafika kama sasa hivi hapa kanisani, anafika hapa anainama, baba, naomba nitumie kama chombo chako. Chombo chako? Biashara inaombewa kabla. Maombolezo 2:19 anasema inuka ulalamike mwanzo wa makesha kabla kujacha. Maombolezo 2:19. Biashara, kazi, huduma huombewa usiku wa manane. Bwana anasema inuka ulalamike mwanzo wa makesha kabla ya kujacha, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kazi yako. Unaomba before, lakini wewe unalala. Mpendwa uliokoka, punguza usingizi. Upako utendao kazi unatafutwa. Luka 6:12, Yesu alilala kwenye maombi, asubuhi anaponya watu, akuponya watu, usaya kuponya watu. Nguvu ile anaibeba usiku ule wa manane. Wewe umekuwa mwaminifu, hiyo simu yako unaichaji, lakini wewe kujichaji kila siku unashindwa kujichaji. Kuanzia leo anza kujichaji kwa jina la Yesu. Usipoomba, my friend, kabla ya kile ukifanyacho utapata sifuri. Zaburi 2:8, Mungu anasema uniombe nami nitakupa. Wewe unaenda kupewa bila kuomba. Omba upako utendao kazi uende nao kwenye kazi. Omba upako utendao kazi uende nao kwenye biashara. Omba huo upako uende nao. Unakwenda shule kusoma, kabla ya kujacha piga magoti. Yeremia 33:3. Kwa maandalio ya moyo ni ya wanadamu. Maandalio ya upako ni ya mwanadamu. Unaandaa mazingira, la sivyo utaumizwa na wauni. Kasome Matendo ya Mitume 12. Kanisa lilikataa kuandaa mazingira, likafa, likafiwa. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninavua upako wa kufisha, upako wa kufisha. Ninaita upako utendao kazi uwe ndani mwangu katika jina la Yesu. Bwana, katika kile nikifanyacho, naomba upako uwe ndani mwangu. Roho wa uweza, Roho wa uweza, unayewezesha leo niwezeshe.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.